Habari zenu, leo nakwenda kuwaelezea jinsi ya kuingia Ujerumani. Leo nitakwenda kuelezea njia moja, ila zipo njia mbili rahisi. Leo nitakwenda kuwaletea njia moja. Nitawaelezea. Kwanza kabla ya yote, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele ili njia ya pili itakayofuatia utakuwa wa kwanza kuiona. Leo nitakwenda kuelezea njia moja. Njia ya pili nitakwenda kuelezea awamu inayofuata. Leo nakwenda kuelezea njia moja ambayo njia hiyo ni rahisi kwako, iwe umemaliza chuo, uwe umemaliza darasa la saba, haijalishi, utakwenda kuingia. Kwa hiyo hii njia ya kwanza ni kusoma Jerumani na uelewe, na ukipewa cheti, hiyo njia ya kwanza utakwenda kuingia nchini kwao. Wajerumani wanathamini sana lugha yao. Ukiisoma na kuielewa, basi utakwenda kuingia nchini kwao. Kwa hiyo njia hii ambayo nakwenda kuelezea sasa, sikiliza kwa makini. Kwanza kabla ya yote unatakiwa usome Kijerumani, na ukishasoma, ukifaulu, kuna kozi nne ambazo unatakiwa usome na kufaulu. Kozi ya kwanza inaitwa A1. Hiyo A1 unakwenda kusoma, unafanya mtihani. Utakwenda kusoma kozi ya pili inaitwa A2. Utakwenda kusoma kozi ya tatu inaitwa B1. Utakwenda kusoma kozi ya nne inaitwa B2. Ukishapita hizo kozi, ukifanya mtihani ukifaulu, utakwenda kupewa cheti. Ukipewa cheti ni rahisi kwako kuingia Ujerumani. Haya, hivyo basi hiyo shule hizo kozi wanafundisha wapi? Kwa ninavyojua mimi hizo kozi wanafundisha, kuna sehemu moja ya kwanza inaitwa Goethe Institute. Hicho chuo kinapatikana Upanga jijini Dar es Salaam. Ukifika pale Upanga ni rahisi kufika hilo eneo. Sehemu nyingine wanaofundisha nafikiri ipo Kivulini huko. Hicho chuo kipo maeneo ya Kivulini pale, ukifika na wenyewe wanafundisha pia, wanakupa direction, wanakuunganishia ukimaliza, ukishafanya mtihani wanakuunganishia jinsi ya kwenda Ujerumani. Kwa hiyo kozi ya kwanza ni 500,000 kwa hapo Kivulini, lakini Goethe Institute kozi yake ni shilingi 600,000. Kozi ya kwanza 600,000 A1, A2 kozi ya pili hiyo 600,000, kozi ya tatu 600,000 B1, kozi ya nne 600,000. Kwa hiyo ukimaliza hizo kozi nne, ukifanya mtihani, ukifaulu, ukipewa cheti, ni rahisi kukuunganishia. Wao wanakuunganishia wenyewe. Kama sio kukuunganishia wenyewe, unaweza ukatafuta wewe mwenyewe Google online, kazi za volunteer, kujitolea nchini Ujerumani. Unaweza ukajiunganishia, uka-apply pale, ukaonyesha cheti chako ulichofaulu, kisha uka-apply kila kitu ukamaliza, utapata kazi ya kujitolea. Ukishapata kazi ya kujitolea kule ni rahisi kwako kwenda, na ukifika huko wale wanatoa nafasi za kujitolea ndani ya mwaka mmoja. Kama utaweza kujitolea na ila nauli juu yako, malazi na chakula juu yao, pia kuna hela wanakupa kidogo za kujikimu. Ukishafika huko ndani ya mwaka mmoja, sawa, nimekumbuka. Ukisha nani mwaka mmoja, ukishajitolea mwaka mmoja, kama una uwezo wa kuendelea kuomba kuendelea ni wewe, kama unataka kuendelea kusoma ni wewe, kazi kwako. Ndio hivyo. Ndakwenda siku nyingine nitakwenda kuwaletea njia ya pili ambao ni rahisi kuingia kule. Usikose kufuatilia channel yangu, kisha subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele. Nitakwenda kuwaletea kozi ya nani, njia ya pili ambao unaweza kuingia, itakuwa rahisi kwako. Wewe umemaliza darasa la saba, wewe hujasoma. Kama unaweza kusoma Kijerumani na kukielewa hizo kozi nne nilizosema, ukifika B2, ukifanya mtihani utakwenda, kwa sababu Ujerumani ni nchi ya kwanza ambayo wazee ni wengi, Pia wale wanathamini lugha yao, wakijua umejua lugha yao, pia ume apply mitandaoni humo, unaweza ukaondoka. Haya, asanteni. Usisahau kusubscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele.